Unaangalia Ebeneza TV.
I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I give myself away. Oh, I give myself away so you can use me. I give myself away, give myself away. I give myself away so you can use me. I surrender all to you, oh Jesus. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I give myself away. Hallelujah, Jesus. I give myself away so you can use me. Hallelujah.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Nicolaus Matemba, ninayepatikana hapa hapa Mlima wa Moto chini ya uongozi wake Bishop Rose Mgeta. Nimekuja siku ya leo kukukumbusha, kukuelekeza na kukuambia habari za kongamano kubwa ambalo liko mbele yetu takriban siku chache tu liweze kutendeka hapa hapa Mlima wa Moto. Ni kongamano la Shilo Tanzania, kongamano kubwa la kimataifa ambalo linakusanya watu wa kila kabila, wa kila jamii, wa kila taifa, watu wa kila lugha, ili kusudi kuweza kuwaleta watoto wa Mungu nyumbani mwa Bwana. Shilo ni kongamano ambalo Mungu alimpa maono haya muasisi wa huduma hii ambaye sasa ni marehemu mama yetu hayati Dr. Gertrude Lwakatare. Amekwisha kutangulia mbele za haki, lakini tunamshukuru Mungu kwamba yale maono ya Mungu ambayo alimpa ndani yake yangali yakiishi hata leo. Na hivi tunaposema tunamtukuza Bwana baada ya kumpata askofu mwingine ambaye ni Bishop Rose Mgeta, ameendelea kushirikiana na wachungaji wote wasaidizi pamoja na familia ya marehemu ambao ni watoto wa Mama Gertrude Lwakatare na familia ya kiroho kubwa kabisa duniani, ambao kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba tunaendeleza kazi ya Mungu ili kuwaleta wengi kwa Yesu, ili wenye shida zao pia wapate kuponywa, wale ambao wanasumbuka na magonjwa, wale ambao wanalemewa kwa namna moja ama nyingine wapate kufunguliwa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano kubwa sana la Shilo ambalo linatarajia kuanza hivi karibuni. Unajua Shilo bwana ni mahali pa makimbilio. Shilo ni mahali pa matazamio. Shilo ni mahali pa matarajio. Watu wote ambao walikimbilia madhabahuni pa Bwana walitoka na kitu. Hii Shilo ni tafsiri kutoka kwenye kile kitabu cha Samueli ile sura ya kwanza, Samueli wa kwanza ile sura yake ya kwanza kuendelea, utakutana na habari za mtu anaitwa Hana. Huyu hapa ni mama mmoja ambaye amekuwa kigezo, amekuwa ni sababu ya kusimama kwenye kongamano hili kwa sababu tu alikuwa kwenye ndoa yake kwa muda mrefu. Biblia haikusema ni miaka mingapi, lakini aliteseka, alitaabika. Kwa nini?
Alikuwa hana mtoto. Mme wake Elikana pamoja na kumpenda sana, lakini Hana hakuwa na mtoto. Ilisababisha kwa kuwa ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya ukewenza, yaani walikuwa wake wawili, kulikuwa kuna mkubwa anaitwa Penina, huyu mdogo anaitwa Hana. Matokeo yake ikasababisha huyu mwenye watoto ambaye ni Penina aliweza kuzaa watoto, akawa ni sababu ya kumnyanyasa Hana, akawa ni sababu ya kumsema Hana kwa sababu hana mtoto. Hana alikuwa anaonekana tasa, alikuwa anaonekana hazai, japokuwa Biblia inasema mme wake Elikana alimpenda sana. Mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, nikwambie jambo moja. Inawezekana ni kweli kuna mazingira fulani yamekuzunguka ambayo ndani yake yamesababisha wewe kuishi maisha magumu, na maisha magumu hayo pia yameinua kauli mbiu ya watu kukusema vibaya, kukunyanyasa, kukutukana, kukudharau. Mimi ninachokusihi, usivunjike moyo. Yesu yupo. Yesu anakupenda. Yesu anakujali, anakuwazia mema. Yeremia 29:11 anasema, maana ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kimbilia nyumbani mwa Bwana. Ikiwa ni miezi ya mwisho kabisa, mwezi wa 12 ndio mwezi wa mwisho wa mwaka. Mungu anasema atakupa tumaini siku zako za mwisho. Mwezi wa 12 ni mwezi wa mwisho wa mwaka. Kimbilia nyumbani kwenye kongamano kubwa la Shilo. Kongamano hili utakapoingia, kwa sababu kunakuwa na maombi, tunakuwa na ibada mfululizo kuanzia asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku, mkesha unaendelea. Maana yake ni siku 8 za nguvu za kuutafuta uso wa Bwana. Shilo ni mahali pa makimbilio. Shilo ni mahali pa kukusanyika. Kwa sababu gani? Inawezekana umekusanyika sana kwa waganga, imeshindikana. Inawezekana wakati mwingine umekwenda kwa wadaktari, madaktari bado pia ni binadamu. Wao wana sehemu wanafanya. Kuna sehemu kwa mujibu wa taaluma yao wanaweza kufanya, lakini kuna eneo ambalo hawawezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amempa mwanadamu afanye kwa sehemu. Yale ambayo mwanadamu anayaweza anayafanya, lakini yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu peke yake. Hakuna daktari anaweza kusababisha aliyetasa akazaa isipokuwa ni Mungu peke yake, kwa sababu daktari naye ni mwanadamu. Alichonacho yeye ni taaluma ya kujua kwamba mtu huyu ana hali gani ya kitabibu ili apatiwe matibabu yake, ana hali gani ya kiafya ili aweze kupatiwa matibabu yake. Na kumbuka kwamba hata unapotumia dawa za kidaktari, za kitabibu, dawa haziponyi, dawa zinatibu, bali mponyaji ni Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, nikuombe tu, kongamano hili ni lako, usipange kukosa. Mama yangu unanitazama, baba yangu unanitazama, kijana mwenzangu, dada yangu, wadogo zangu, nyinyi nyote watu wa Mungu, uwe ni Mkristo au sio Mkristo, uwe Muislamu au sio Muislamu, uwe na dini au hauna dini, unakaribishwa. Mlima wa Moto tumejipanga vizuri, tumekusanyika mahali hapa siku nyingi na tunaendelea na maombi hata sasa, ili kuhakikisha kwamba watu wa Mungu watakao kuja Shilo wakutane na mkono wa Mungu. Hana alikutana na mkono wa Mungu. Kwa nini? Alikusanyika hekaluni, hakukaa nyumbani tu, hakukaa tu nyumbani kusikiliza kero za Penina, alikimbilia hekaluni. Mpaka kuhani wa madhabahu alikuwa anaitwa Heli wa nyakati zile alimshangaa Hana kwa nini anabubujika kama mtu alielewa. Akamwambia, utaacha lini mambo ya kunywa asubuhi yote? Akamwambia, hapana bwana wangu. Hana anamjibu Eli, hapana, mimi sikulewa, bali nilikuwa na umimina moyo wangu kwa Bwana. Sikiliza mpenzi mtazamaji, njoo umimine moyo wako kwa Bwana. Mungu anakuwazia mema. Hakuna aliyemtafuta Mungu akamkosa. Hakuna aliyemwita Mungu akamnyamazia. Yeye amesema kwenye Isaya ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kumbe Mungu ukimtafuta anapatikana, na kwa sababu yuko karibu, ukimuita anaitika, na akiitika lazima akujibu maombi yako yote, lazima akujibu maswali yako yote. Kumbuka haya yote ni Mlima wa Moto, tukiongozwa na Bishop Rose Mgeta pamoja na wachungaji wote wasaidizi na uongozi mzima wa kanisa la Mlima wa Moto. Kazi hii Mungu ambaye ameiacha mahali hapa itakwenda kuzaa matunda kwako. Haya maono ambayo Mungu alianzisha kupitia hayati Dr. Gertrude Rwakatare yatakwenda kuwa baraka kwako, kwa sababu Mungu aliyaruhusu kwa makusudi. Tumeona wengi wameponywa migongo, pingili za migongo zilikuwa zina shida, wengine wanakuja na makaratasi ya x-ray Kwamba pingili zimepishana. Lakini baada ya maombi ya Shilo, baada ya wiki la Shilo, kukaa nyumbani mwa Bwana, usoni mwa Bwana, walipona. Wengine walikuja wakiwa tasa, Mungu alifungua utasa wao. Wengine walikuja wakiwa wagonjwa mahututi, wana magonjwa mpaka HIV, Bwana aliwatendea mambo makubwa. Mungu anaponya, Yesu anatenda. Hata sasa mama yangu, hata sasa baba yangu, usivunjike moyo. Karibu sana nyumbani mwa Bwana. Mungu wa mbinguni anayekujali usiku na mchana, namuomba sana azidi kukubariki, azidi kukuinua, akupe na afya njema. Tukutane Shilo, hapa hapa Mlima wa Moto, ndiko ambapo mwezi huu wa 12, mwisho wa mwaka kabisa huu 2021, tutakuwepo hapa siku 8 tukimtafuta Mungu. Wachungaji wote, wazee wa kanisa wote, na watumishi wote, wainjilisti na viongozi mbalimbali wa idara kwa mujibu wa section zao ambazo wanazisimamia, watakuwepo kuzisimamia kwa ubora kabisa, ili wewe mwana wa Mungu ukija hapa ukutane na Mungu. Lakini pia na kwa taarifa ambazo mwenyekiti nimemsikia akisema ni kwamba wale ambao watakuwa wanakuja nyakati za mchana wanapata lunch. Lunch ipo. Utapata chakula cha mchana ili kusudi, kwa sababu tuko hapa siku 8 usiku na mchana, ule mchana ule upate chochote ili usichoke kusikiliza neno la Mungu. Maana chakula pia ni kwa mwili. Mwili wako unapata afya, lakini roho yako inanenepeshwa zaidi kwa neno la Mungu. Tunao wahubiri wakubwa ambao Mungu amewaandaa. Kuna Nabii Joshua kutoka kule Morogoro, tuna mchungaji mtumishi Apostle Kapora kutoka kule Morogoro, tuna mtumishi wa Mungu Bishop ambaye anatoka kule Singida, Bishop Lameki. Tuna watumishi wa kutosha. Tunaye mtumishi wa Mungu Bishop Masinga kutoka kule na Dodoma, lakini pia wakiongozwa na mtumishi mwenyeji, mchungaji mwenyeji, askofu mwenyeji Bishop Rose Joseph Mgeta mahali hapa. Hii si ya kukosa. Nasema hii si ya kukosa. Mwalike na mwenzio, mwambie na ndugu yako, wapigie simu ndugu zako, waambie habari ya mjini. Mwisho wa mwaka huu, mwezi wa 12, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 12 ni Mlima wa Moto. Siku 8 za nguvu za kutafuta uso wa Bwana. Utaona baraka zako. Waliokosa kazi watapata kazi. Waliokosa watoto wapo kwenye ndoa watapata watoto. Nasema waliopoteza biashara, Mungu atakwenda kuinua biashara zao tena kwa upya, maana maarifa yatatoka hapa na Mungu atakuinulia mtu from nowhere. Yaani utashangaa unaanza na kitu kidogo na unafanikiwa. Kwa nini? Mungu akihusika na mambo yako hautabaki kama ulivyo. Inawezekana huko nyuma ulianza kwa akili zako, ulitegemea akili zako, ulitegemea mawazo yako, na umeshindwa kuelewa kwamba kwenye kitabu cha Yeremia 17 ule mstari wa 5 Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Yaani kumbe kuna wakati unaweza kufeli kwa sababu umetegemea akili za kibinadamu zaidi. Kumbe akili za kibinadamu hazitakiwi kutegemewa, bali anatakiwa kutegemewa ni Mungu, lakini akili uzitumie baada ya kumtegemea Mungu. Maana Mungu ametupa akili tuzitumie kwa maelekezo yake yeye, maana yeye ndo aliyetuumba na yeye ndo ameweka akili ndani yetu ili akili hizo tuzitumie kwa sababu ya mapenzi yake yeye. Na kwa kuwa anatuwazia mema, atakubariki tu. Utatoka ukiwa na afya tele, ukiwa na uzima.
Unaangalia Ebeneza TV.
Tutakuwa na waimbaji wazuri, atakuwepo Rose Muhando mahali hapa, atakuwepo Ashley Nasari mahali hapa, na waimbaji wengine wengi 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 watakaokuwa wakituongoza katika eneo la kutafuta uso wa Mungu. Kumbuka waimbaji kazi yao kubwa ni kutuconnect na uwepo wa Mungu, ili kusudi tufanyeje, tuweze kupokea kile chakula ambacho Mungu amekiandaa. Lakini pia bila kusahau tunayo praise team hapa, praise team kubwa kabisa, wana wa Mungu, wana wa Asafu wa Mlima wa Moto, wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Enoch Tonto pamoja na mchungaji Priska Chazi yuko pale ndani na wengine wengi ambao wanapatikana kwenye praise team ya Mlima wa Moto. Lakini pia tuna kwaya zetu hapa ndani. Wapo Happy Choir, watoto wa Mungu hawa wamekuwa baraka sana ndani ya huduma hii ya Mlima wa Moto. Lakini pia tunao Joy Bringers. Joy Bringers hawa wamekuwa watu wa maana sana, tena wana ushuhuda mkubwa kwa watu wengi sana kufanyika baraka, kwa sababu ni watoto pia wa nyumbani. Lakini pia tuna kwaya ya Woka, kwaya ya wamama.
Hawa ni wamama ambao wamesema hapana, hatuwezi kukaa, sisi pia tuna huduma ndani yetu. Wanamwimbia Mungu ndani ya mlima wa moto. Hawa wote watakuwepo wakimwimbia Bwana. Lakini pia ziko kwaya zetu za matawi. Kuna kwaya kutoka kule Geza Ulole, wanavuka maji kutoka Kigamboni kule, watakuwepo hapa siku zote 8. Kuna kwaya inatoka pale Boko Sekeseke, hawa nao watakuwepo hapa siku zote 8. Kutakuwa na kwaya kutoka kule kanisa la Bunju, Bunju B pale, kwa mtumishi wa Mungu Sebastian Kimario. Hawa wote nao watakuwepo wakimwimbia Bwana, wakimtukuza Bwana, na wengine wengi. Tutaendelea kukutajia kadri siku zinavyokaribia.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji. Hakika ninamshukuru Mungu pia kwa eneo lingine ambalo kupitia makongamano haya Shilo, ni kweli nimekualika, nimekuhamasisha, nimekueleza habari ya kuja hapa wapi Shilo, kwamba ndiko mahali ambapo Mungu anapatikana ndani ya siku 8. Mimi mwenyewe binafsi Mungu amenifanyia mengi sana ndani ya Shilo. Kwanza namshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya huu uzima nilionao. Hii afya ambayo niko nayo ni kwa neema ya Mungu. Mungu amenipa afya siku zote, Shilo zote nimekuwepo mahali hapa nyumbani mwa Bwana. Lakini pia kuna mambo mengi katika familia binafsi Mungu amenifanyia katikati yangu mimi pamoja na mke wangu. Nimekuwa nikiongezeka siku hadi siku. Kwa wale ambao wananifahamu nafikiri wanaelewa ninachoongea, kwamba vile ambavyo nilikuwa kule nyuma na vile ambavyo niko hapa sasa. Yaani kuna namna ambavyo Mungu ameniongeza, ameendelea kuniamini, ameendelea kunibariki, ameendelea kuniinua, ameendelea kunikutanisha na watu sahihi. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa ni baraka sana. Unajua kama watumishi wakati mwingine inakuwa ni ngumu kusema nini na nini na nini, lakini Bwana amefanya kwa ukubwa huu. Tuna ujasiri wa kusema hivi kwa sababu hata wewe ambao unaniangalia unajua kabisa, wewe kama uliniona miaka kadhaa iliyopita na hivi unavyonitazama sasa, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa nini? Mungu ameniinua kutoka chini, ananipandisha juu, na naamini kabisa nitakwea na kufika mahali pa juu sana. Si kwamba hapa nimefika, bado naendelea kukwezwa na Mungu kwa wakati kwa wakati hadi kufikia kule. Kwa hiyo Mungu amenibariki kwa mambo mengi sana makubwa, mazuri, yenye kufaa sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa mwaminifu. Niseme tu Mungu ambaye alianzisha maono haya alianzisha kwa makusudi sana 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 sana. Nirudie tena na usitoke kusikia kwamba Mungu ambaye alimpa neema hayati Dr. Gertrude Lwakatare, Mungu huyu siwezi kumsahau kwa sababu amekuwa baraka, na si kwangu tu, nafikiri watumishi wengi wana shuhuda zao binafsi, lakini pia hata bishop wangu niliye naye sasa Rose Joseph Mgeta ameendelea kuwa baraka. Shilo ya mwaka jana ilikuwa Shilo yake ya kwanza. Nimeona kuna mambo mengi Mungu ameyafanya pale alipotamka neno hadi kufikia sasa. Kwa hiyo mimi binafsi nina ushuhuda mkubwa kupitia Shilo. Mke wangu ana maneno mengi sana, nafikiri siku akipata nafasi atazungumza yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima, jinsi Mungu alivyomtendea kupitia Shilo hizi ambazo tumehudhuria hapa Mlima wa Moto. Mungu akubariki wewe pia, usipange kukosa, uje ubarikiwe zaidi.
Unaangalia Ebeneza TV.
Amen. Katika shuhuda ambazo watu wengi wametendewa ambazo nimezishuhudia hapa Mlima wa Moto ziko nyingi sana. Nimewahi kushuhudiwa baba mmoja ambaye alikuja hapa Mlima wa Moto akiwa na matatizo ya HIV na Mungu aliweza kumponya kabisa, na alienda kupima. Mwenye kipimo akasema, ngoja turudie tena, nenda baada ya wiki tuje turudie tena. Akaenda baada ya ilikuwa ni mwezi, nenda baada ya mwezi uje turudie tena. Alipoenda, aliporudi baada ya mwezi kupimwa, anaonekana yuko negative kabisa, yani yuko safi kabisa, na ni mtu ambaye alikuwa na dawa, ana dozi, ana kliniki, lakini Mungu alimtendea muujiza. Lakini pia wako wengi ambao walikuwa wana matatizo ya uzazi, Mungu aliachilia uzao ndani yao. Nafikiri watumishi wengine wameshaongea hizi zote hizi, lakini si tu hao, kuna watu walikuwa na magonjwa mbalimbali. Kuna mama mmoja alikuwa na kansa. Alikuja hapa kansa kabisa, na ana vyeti vya hospitali, na Mungu alimtendea jambo jema, alimponya kansa. Ilikuwa ni kansa ya shingo, alipona kabisa na ameondoka akiwa mzima. Lakini ushuhuda mwingine, ninakumbuka kuna mtu mmoja ambaye Alikuja mahali hapa kwa ajili ya biashara yake. Biashara yake ilikuwa imeyumba sana. Yaani biashara yake ilikuwa ni biashara ya duka. Matokeo yake mapanya yalikuwa ni mengi ndani ya duka, yanashambulia nafaka, yanatoboa mpaka juisi. Mtumishi wa Mungu, unayenitazama kwenye Ebeneza TV, yaani anatoboa juisi mapanya. Panya anaweza kanywa juisi jamani? Panya anatoboa chupa ya tomato paste. Panya anatoboa michele, unga wa sembe, panya anatoboa. Panya anatoboa mpaka vidumu vya mafuta vile vya lita 5, lita 3. Duka likaisha, duka likafilisika. Yeye alikuwa anadhani kama ni panya, kumbe hawakuwa panya wa kawaida. Alipokuja Mlima wa Moto kwenye maombi yetu na kongamano kubwa hili la Shilo, Mungu alikutana naye, alifanyiwa maombi na mtumishi wa Mungu, alipokea neema na aliambiwa akalete kitu kimojawapo cha dukani kwake kije kiombewe. Ndani ya zile siku 8 akaleta akaombewa, na baada ya hapo wale panya walipotea, hajulikani walienda wapi. Hawakufa, maana hakuwashuhudia kama wamekufa, bali walitoweka tu. Ghafla biashara yake ikaanza kuinuka kidogo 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 kidogo. Hivi ninavyosema biashara yake imerudi, duka lake limejaa, wateja wapo kama kawaida. Kumbe zilikuwa ni nguvu za giza. Mpendwa mtazamaji wa Ebeneza TV, inawezekana nazungumza na wewe ambaye ni mfanya biashara na kuna namna moja ama nyingine kuna mkwamo. Mikwamo mingine sio kwa sababu ya uzembe wako, mikwamo mingine sio kwa sababu biashara yako ni mbovu, hapana. Kuna nguvu za giza, wachawi wapo, shetani yupo, lakini ukikimbilia kwa Yesu, Shilo hii Mungu atakufungua. Yeye ambaye alimkumbuka huyu ndugu atakukumbuka na wewe, atakufungua, atakuponya. Kama kuna panya, kama kuna chuma ulete, Bwana ataondoa kabisa. Hizi ni shuhuda chache ambazo nimezishuhudia hapa Mlima wa Moto. Shilo hii si ya kukosa. Mungu akubariki.
Unaangalia Ebeneza TV.
Mimi nikualike tu mpenzi mtazamaji, ni kwamba Shilo hii ni Shilo ya mwisho wa mwaka. Ukiikosa Shilo hii, maana yake hutaikuta nyingine isipokuwa mwakani 2022 ndio utakutana na Shilo nyingine. Kwa hiyo nikuombe sana, nikuombe sana, Shilo hii usipange kukosa. Ni kwa ajili yako, kwa sababu inafanyika mwisho wa mwaka. Yale ambayo ulikuwa unayatarajia yote yalete mbele za Bwana. Utamuona Mungu Shilo hii, na Mungu wa mbinguni atakujaza, Mungu wa mbinguni atakubariki, utaiona neema, utaziona nguvu za Mungu, utaziona baraka za Mungu, kwa sababu Bwana amekusudia jambo jipya kwenye Shilo hii. Kumbuka ni hapa hapa Mlima wa Moto ndiko mambo yote yanakofanyika. Karibu sana mpendwa, karibu sana mama yangu, hata kama ni mtumishi, yamkini kanisa lako mahali uliko, huduma yako kwa namna moja ama nyingine imefubaa, njoo nyumbani mwa Bwana. Usipange kukosa, maana hapa tunakuja kulia, tunakuja kugaragara, tunakuja kujimimina mbele za Bwana. Mungu atakukumbuka. Hii ni Shilo yako, hii ni Shilo yako. Ndio maana tunasema Shilo Tanzania, rudisha utukufu. Shilo Tanzania, rudisha utukufu. Wazungu wanasema bring back the glory. Bring back the glory. Kwa lazima utukufu urudi nyumbani mwa Bwana, kwenye maisha yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kwa biashara yako na kwa nyumba yako. Hakika utamuona Mungu. Mungu akubariki, akutunze katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.